Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shirafil azim. Waislam, baada ya kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, leo tutaingia katika kitabu chetu hichi katika ukurasa nambari 85 chini kabisa huku, anasema faidatun suratul kafirun, faida ya kusoma suratul kafirun. Ruya imepokewa anin nabiy sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala, Bwana Mtume anasema man qaraa suratu qul ya ayyuhal kafirun, kwamba mtu yoyote atakayesoma qul ya ayyuhal kafirun mara moja, basi utiya, mtu huyo atapewa minal ajri, atapewa ujira kaannama qaraa rubu alquran, sawa sawa na mtu aliyesoma robo ya Qur'an. Ukisoma qul ya ayyuhal kafirun mara moja, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakulipa ujira sawa na mtu aliyesoma robo ya Qur'an. Jambo la pili, watubaadat anhu min maradi shayatin, mtu huyo ataekwa mbali na vitimbi vya mashaitani. Kwa ukisoma qul ya ayyuhal kafirun, jambo la kwanza utapata kwamba Allah atakulipa ujira sawa na mtu aliyesoma robo ya Qur'an. Jambo la pili, Allah atakuweka mbali na vitimbi vya mashaitani. Na jambo la tatu, wabaria, mtu huyo atakuwa mbali minashirki, kutokana na shirki. Na la nne, wayuafa, Allah atampa afya min alfazai alakbar, kutokana na mfadhaiko mkubwa. Mambo manne haya utayapata pindi utakaposoma qul ya ayyuhal kafirun mara moja tu kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah atakulipa thawabu sawa na mtu aliyesoma robo Qur'ani, na pia Allah atakuweka mbali na vitimbi vya mashetani, lakini pia Allah atakuepusha na ushirikina, na Allah atakuepusha, atakupa afya kutokana na mfadhaiko wa maisha magumu hapa duniani. Lakini pia wa akhraja Abu Ya'la an Ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhuma qala an an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, Bwana Mtume anasema ala adullukum kalimatin tunjikum min al-ishraki billah. Mtume anasema ala adullukum, hivi ni kujulisheni jambo. Ala adullukum ala kalimatin, hivi ni kujulisheni neno, tunjikum min al-ishraki billah, neno ambalo mkilitamka litakuepusha, neno ambalo mkilitamka mtaepuka na ushirikina, mtaepuka na kumshirikisha Allah. Mtume akasema taqra'u qul ya ayyuhal kafirun inda manamikum, someni qul ya ayyuhal kafiruni wakati mnapotaka kulala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukifanya hivyo yeye atakuepusha na ushirikina. Na Mtume akasema ala adullukum, hivi ni kujulisheni, ala kalimatin, neno, tunjikum, litakalokuokoeni, min ishraki billah, kumshirikisha Allah. Mtume akasema someni qul ya ayyuhal kafirun. Sura hii ukisoma basi hizi ndio faida zake, na Allah atakuepusha na ushirikina wakati wowote. Unaweza ukasoma sura hii kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usiache kufuatilia darasa hizi mwanzo mwisho ili upate faida kubwa insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.